Najisikia vizuri, najisikia vizuri. Angekuwa anapigwa mikwaju nisingesikia vizuri, lakini kwa kupata umaarufu na kufanya vizuri najisikia vizuri kwa sababu lakini vile vile na bidii yake mwenyewe alikuwa na bidii sana. Hivi alivyorudi kumaliza kusoma alikuwa na bidii sana ya huu muziki, sababu aliuhangaikia sana sana sana. Kwa hiyo najisikia vizuri. Wallahi kwenye ukisema kuingia kwenye mambo ya dini huwa sipendi kuingia kwenye mambo ya dini kwa sababu unaweza ukafanya kitu kikakaja kaleta mushkil kwa Waislamu au nini. Muziki huu kusema muziki ya haramu, mimi pia nimesoma mambo ya dini na nini, lakini sio mtaalamu kama hawa wataalamu. Kwa hiyo siwezi kusema lolote, lakini hichi ndo kipaji Mwenyezi Mungu alichonijalia cha kutafutia riziki, na mimi nafanya kwa kutafuta riziki, sifanyi kwa shirki, kumshirikisha Mwenyezi Mungu na shirki, kwa sababu watu kufanya mziki wengine wana shirki. Anaweza kusema ninavyosikia, mtu anaweza kumuua mtu, anaweza kumfanyia mtu baya. Mziki kipaji Mwenyezi Mungu kanipa. Kwa hiyo kama kuna uharamu, kana kuna uhalali, kwa kusema kweli basi mambo ya dini sitaki kuyaingilia. Lakini inshallah mimi huwa namuomba Mungu tu anifikishe mwisho mwema na anichukue roho yangu akiwa na furaha na mie. Hicho ndio tunachokiomba maisha yote. Lakini tangu nimeanza kuimba huko nyuma na wazee wangu na mashehe manani, hawajapata pata siku moja kuniambia muziki haramu sijui nini na nini. Ila kuna mambo ya kuna hivi vitu vinakwenda na utaratibu wake. Kwa hiyo mimi siwezi kusema
Jua before kwamba Zuchu kesho anaenda kuintroduciwa na Diamond Platnumz, ni kitu gani ambacho labda tulimfanyia kumweka sawa ili
kumweka sawa vipi?
yani kumlinda, labda tulisoma dua tufanyia.
Mwenyezi Mungu yupo, Mwenyezi Mungu anamlinda na kusoma dua kila siku tunasoma. Yeye mwenyewe anasali na anajiombea dua. Na mimi nasali namuombea mwanangu, sio peke yake. Nawaombea watoto wangu wote na nawaombea majirani zangu. Kwa hiyo hiyo ni kawaida na kusoma dua. Si uliona hata kwenye ile clip yake alipozindua tuliita maustadhi wakaja akasoma dua. Na tunaendelea kusoma na tunaendelea kumwomba Mungu kila siku.
Mama, labda kwa kumalizia, labda tumeweza kumuona sasa hivi Mzee Yusuf amerudi kwenye mziki na tunakumbuka kwamba alikuwa amestop, na wewe ni mmoja wapo kati ya mziki ambao unaofanya wewe, na wewe unaweza nikasema ni nguli pale. Wewe una nini cha kusema baada ya mzee kurudi?
Sina hata cha kusema, kila mtu na mzigo wake, kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe.
Eh?
Kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe.
Mzee wa Mikito Nunu.